Hivi ni sawa mtu anapokuwa anahitaji kuoa akatazame siku ya kuoa? Hivi kuna siku ya matatizo katika siku alizoumba Allah tabarak wa taala? Nani aliomba siku? Aliomba siku ni Allah tabarak wa taala. Nani amekwambia kama si Allah au mtume kuna siku ya nuhusi, kuna siku ya matatizo? Kuna watu Jumanne hamfanyi kazi. Juzi kuna mtu namsikia hii Jumanne, unajua haina foleni, kuna watu kumbe kuna watu Jumanne wanaitakidi sio siku nzuri, sio siku ya mafanikio. Nani anakuambia hivyo? Ulipaswa uambiwe na Allah aliumba siku, au ulipaswa kuambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye yeye anapokea wahai kutoka kwa Allah tabarak wa taala. Mnahangaika, mnatafuta siku za kuoa, mnabadilisha majina. Mtu anapewa jina la mganga kwa sababu inatazamwa jina lako na jina la mke unataka kumuoa, jina la mama yako, wanaunganisha herufi pamoja na namba za herufi, alafu unaambiwa patakuwa na matatizo. Sihir, hizi ni njia za kichawi. Kwa unaambiwa usioe siku hii au oa lakini alfajiri saa 12. Ndio maana ndoa za saa 12 alfajiri zina raha gani? Ima bajeti utaki watu wale chakula, au mganga amekuelekeza, au otherwise unaambiwa badilisha jina. Kwa kuna majina ya kigangaganga, Mwanyiro, mtu aitwa Mwanyiro, jina hatari wewe kikapua na mganga, jina la kuolea. Mnahangaika kwa sababu ya tauhid haifahamiki kwa watu. Mtu anahitaji cheo, ahitaji uwaziri, ahitaji ubunge, ahitaji cheo katika vyeo. Kwa nini uende kwa mganga? Kwa nini uende kwa kahin? Nani anaotoa vyeo? Nani anaweza kukupa cheo zaidi ya Allah tabarak wa taala? Je, Allah amejalia sababu ya kupata cheo ni kwenda kwa mganga ukaambiwa lete mayai visa, kalete nazi iliyodondoka yenyewe? Jawabu la. Kimaumbile pana mahusiano gani ya kupata cheo ofisini na kwenda kwa mganga Sumbawanga? Hakuna. Sihiri billah ni uchawi, shirki billah, shirki imeenea katika ulimwengu.